Sasa nampisha zamu Rashid Abdalla akiwa katika jumba la County Hall na wageni ambaye ni mwakilishi wa wodi kaunti ya Nairobi Peter Imwatok kutoka Makongeni, Peter Waruteri wa Roysambu na pia vilevile Anthony Kiragu kutoka Waithaka. Kwako Rashid Abdalla.
Naam, shukrani sana Lulu Hassan kuweza kutambulisha wawakilishi wadi ambao niko nao hapa katika nje tu ya bunge hili la kaunti ya Nairobi, na pia vile tumeweza kupata Michael Ogada ambaye ni mwakilishi wadi wa Embakasi, si mgeni na kazi hizi za kutumikia wananchi, manake alikuwepo pia vile vile katika tamu yake, pia hawa mabingwa walikuwepo katika tamu yake gavana Evans Kidero. Lakini moja kwa moja tuzungumze hoja mbili kwa moja. Kwanza kabisa alikuwa ni mchakato ulioanzishwa na Peter Imwatok ambaye yuko karibu na mie kuhusiana na kupeleka hoja zake katika bunge la kaunti akitaka kuungwa mkono na wawakilishi wadi, alafu asubiri kama atapata uungwaji wa wengi basi apeleke katika seneti. Sasa hivi ni kwamba sahihi alizipata sopungua 44 kama siko 52, 52 sio 55, anasema 55 kama sikosei, lakini mengi yakazuka hapo juzi ya kwamba mamlaka mengine yameweza kuchukuliwa na serikali kuu. Kwanza kabisa ulikuwa na mpango wa kuendelea na kutaka kumtoa ama kumng'oa gavana Mike Mbuvi Sonko madarakani, alafu juzi ukaona gavana akiwa na waziri akiwa na rais pia vile vile wakiingia mikataba ya kwamba kuna majukumu mengine ambayo atakuwa yanachukuliwa moja kwa moja na serikali kuu. Baada ya tukio lile, je, umeamua kwamba utaendelea mbele na hoja kutaka kuweza kumtoa gavana Mike Mbuvi Sonko madarakani ama utaendelea na hoja hii?
Kwanza Rashid Abdalla, wacha niseme hivi kwamba mimi kama mwakilishi wa Makongeni, mswada huu nimetazama kwa umbali zaidi ya miaka 2, na nyinyi kama wanahabari mnaweza jua kwamba nilianza hii shughuli ya kuambia wana Nairobi kwamba tuna tatizo katika kaunti. Nashukuru pia Supreme Court katika advisory yake ya March 2018 ikaeleza kinagaubaga tatizo letu ni lipi, na nimezungumza kila wakati katika utendakazi wa gavana, katika utendakazi wa wafanyikazi, vile kazi nafaa ifanyike kwa uungwana na utaratibu wake. Na nashukuru rais wetu Uhuru Kenyatta. Na unakumbuka vizuri mwaka jana rais aliteua kikundi ilikuwa inaitwa Nairobi Regeneration Team ambaye ilifanya kazi asua pale mimi natoka kule Eastlands. Regeneration Team ikiongozwa na waziri Najib Balala, ambapo pia gavana alikuwa kocha wake. Walifanya kazi mzuri kama Regeneration Team kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta aliona kuna tatizo ya service delivery, lakini hii kamati ilitatizwa sana na gavana. Namba ya kwanza akaamua kwamba watu wake waendi ku attend hizi meeting. Yeye mwenyewe kama co-chair ali attend meeting mara ya kwanza, hiyo ikaishia hapo. Kwa hivyo sasa kuzungumza yale rais amefanya, lazima nimpatie heko. Kwanza umeona utaratibu na umekubaliana na sisi kwamba kuna tatizo katika kaunti la Nairobi, na hili tatizo rais amepeana mwelekeo wake kama mwenye nchi na sisi kama wajumbe wa Nairobi. Ndio nimesema kwamba wale wanasema, oh, hii mswada wako ni wa nani? Mswada ni wajumbe wa Nairobi. Tumekaa kwa vikao tukazungumziana, je, tuna tatizo Nairobi? Ndiyo, tuna tatizo. Tatizo ni lipi? Tatizo ni la uongozi wa Nairobi.
Na kama rais ameweza kuchukua, labda kama unavyosema unampa kongole kwa kuchukua uamuzi huo, baada ya rais kuchukua uamuzi huo, je, wewe utaacha shughuli ya kuendelea na impeachment motion ama utaendelea na hoja kumng'atua gavana?
Katika katiba rais ana vipengele vyake katika katiba. Katiba kipengee ya 187 imepeana rais hiyo mamlaka, na same same katiba imetupatia sisi article 181 ya katiba mamlaka mengine. Kwa mfano, mamlaka gani rais amechukua katika national government? Barabara, maji, usafi, health, zote majukumu makuu. Katika bajeti yote ya 36 billion, serikali ya county imepeana majukumu ya zaidi ya bilioni 20. Kumaanisha nini? Hiyo kwanza in itself ni kukubali kwamba nimefail kufanya kazi yangu. Kwa hivyo it's also another ground, a very pregnant ground ya impeachment. Kwa hivyo mswada yangu ipo kwenye bunge. Spika wa kaunti amepeana mwelekeo jinsi hii mswada itafanywa mpaka ifike mwisho, na mimi siutoi huu mswada.
Na kabla naweza kumleta Michael Ogada, nije kwa Bishop, labda nitakuja kwako Bishop. Umeweza kusikia kauli yake, anasema uamuzi wa serikali kuu kuchukua majukumu mengine kutoka katika serikali ya kaunti ya Nairobi ni ishara tosha kwamba kuna shida na ndio nguvu zaidi ya yeye kuendelea na shughuli hii Kuanzia siku ya Jumanne hadi Alhamisi.
Ya kwanza nimefurahi sana kwa ndugu yangu Bwana Imwatok akikubali ya kwamba amekuwa na huu mswada zaidi ya miaka 2. Ningetaka nimkumbushe ya kwamba Gavana Sonko amekuwa gavana wa Nairobi miaka 2, hata miaka 2.5 bado haijafika. Kwa hivyo ni kumaanisha hoja ambazo wako nazo ama chuki ambayo wako nayo hajaanza leo. Na nimkumbushe ya kwamba katika uchaguzi uliopita nina uhakika kabisa Imwatok hakumpa Gavana Sonko kura yake. Kwa hivyo I'm not surprised kusikia ya kwamba hamtaki, hakuwa anamtaka, hamtaki, na hata kuendelea mbele hataendelea kumtaka. Hiyo namheshimu kwa hiyo, kwa sababu ni haki yake ya kikatiba. Ya pili, ningetaka kusema ya kwamba shida ya Nairobi haijaanza leo. Na sisi uangalia katika miswada yake ambayo ameweka katika impeachment motion yake, una need tu kuangalia vitu chache tu ndio ujue kama zina ukweli ama hazina. Beautification ya Nairobi ambayo ilifanywa wakati ilianzwa na Kidero, ambapo tulikuwa na Kidero grass, ikafanywa na milioni 300. Hakuna chochote tuliona. Katika mswada wake ameaccuse Governor Sonko ya kwamba ametumia milioni 18 kubeautify Nairobi, ambapo hakuna chochote tunachoona. I mean, anybody hata mwenye haoni, ukitembea Uhuru Highway, tembea Jogoo Road, utajionea na macho yako jameni. Tuone kama kazi ya beautification ya Nairobi imekuwa. Na kuharibu zaidi ama kuongeza mswada zaidi ndio waharibie Governor Sonko jina. Uliona juzi usiku walikuja hapa City Hall, wakaenda kwa roundabout, zile simba ambazo ziko kwa emblem ya bendera yetu walizichoma usiku kabisa. Sisemi ni Imwatok mwenyewe, lakini zilichomwa.
Naam, manake ni madai mazito, lazima uweze kusema nani aliyechoma, nani aliweza kuondoa.
Yes. Sisemi ni Imwatok mwenyewe, lakini ni kukuonyesha ya kwamba wale ambao wanasukuma huu mswada hawajalala na hawalali na wanaenda chini kabisa kufanya vitu ambazo ni za aibu.
Naam. Zaibu, Peter Warutere katika hoja alizonazo naba ameweza kugusia moja tu ya kuweza kusafisha kaunti ya Nairobi. Moja nzito zaidi ni kule kufuta wafanyikazi pasi kufuata utaratibu. Ni moja ameweza kulizungumzia kwa undani zaidi katika hoja zake 16. Kwa hili kimtazamo wako, Gavana Mike Mbuvi Sonko alifeli kwa njia moja ama nyingine ama hakufeli?
La muhimu tu tuseme ukweli. Kwanza mimi Rashid nishukuru watu wangu wa Roysambu kunichagua mara mbili na kuchagua hawa watu wote mara mbili mara tatu. Tuko hapa kwa sababu watu walichagua wakaona tumefanya kazi mzuri. Governor ni mtu ambapo venye tulibiwa kwa maumbile tu kila mtu akona tuseme ana nafsi zenye hazifanani na mwingine. Katika ile kufanya kazi katika hii kaunti hii, tukubaliane tu, Nairobi si kaunti ya kawaida. This is a hub ama entry point ya the whole Africa. Naelewana? So kwa hivyo hapa makatelo wenye wako huku ni wengi, shida za huku ni mingi. Sitaki kusema ati hatuna capacity, lakini in one way or the other, labda governor alikosea watu. Suluhisho si kufanya impeachment ati ndio, you two wrongs do not make a right. So watu wetu tukae hapa tuseme kwa sababu governor alinitoa jicho la left na mimi niende nimtoe jicho la right. Chenye tunasema ni kwamba makosa labda imekuwa, lakini mimi kama mimi ni chairman wa kamati ya afya katika kaunti. Uende Mama Lucy, uende Pumwani, chukua muda tu, uende Mbagathi. Mimi najua kwa kule kufanya kazi nilikuwa kwa serikali ambayo ilikuwa na serikali yenye iko kwa miaka milioni 2. Mimi katika nafasi ya afya najua kazi imefanyika, walakini najua makosa imekuwa, watu wanaweza kaa waangalie makosa iko wapi, alafu turekebishe. Lakini maneno ya impeachment, Mheshimiwa Imwatok ako na right yake kama opposition. And I would really want to tie a narrative about my brother. Mimi ni rafiki yangu sana. But mimi najua ana shuki fulani.
Na
Before the end of this show, before the end of this show,
unadhani labda kimtazamo wako Peter Warutere, unadhani chuki hiyo imejengwa ni anachozungumza ni kwamba uongozi haujakaa vizuri wa Nairobi. Wewe unasema ana chuki fulani. Nini kinachofanya useme ana chuki fulani?
Mimi huyu ni rafiki yangu kwa miaka 10. Alikuwa wakati wa Kidero, labda alikuwa anakaa vizuri sijui. Lakini sasa kutolewa kutoka kwa serikali alafu kuja kwa opposition, anajua sana kutafuta space yake. So najua vile tulikuwa tunakaa wakati ule, sasa najua vile anakaa wakati huu. Kwa hivyo nikiongea maneno ya shuki, na najua shuki yake ni kwamba hayuko kwa serikali na lazima afanye relevance ya 2022.
Kwa hivyo chuki yake, I'll be able to tell the Kenyans why I strongly feel he has a narrative.
Yeah, lakini kabla utoke hapo Abdalla, ningetaka kukumbusha ya kwamba Gavana Sonko alipelekwa kotini mwaka wa 2018 ambayo ilikuwa petition 79 of 2018 ya kwamba amebadilisha watu kutoka kwa ofisi especially ya finance.
Sema kitu
Walipelekwa na wale ambao walikuwekwa kwa hiyo ofisi, na tunajua katika kaunti ya Nairobi kuna wizi, kuna ufujaji wa pesa na kuna maneno mengine. Ningetaka tu kukumbusha wananchi na kukumbusha Wakenya ya kwamba wakati wa Kidero alibadilisha hiyo hiyo ofisi mara 5. Wakati wa Sonko miaka 2 amebadilisha mara 5. Sikuwahi sikia wakati wowote katika serikali ambayo ilitoka akisema ya kwamba hiyo ofisi inabadilishwa mara mingi, lakini katika hiyo petition ya 2018 mbele ya Jaji Helen Wasilwa ilisisitiza ya kwamba that the right to the interdiction, sacking, transfer lies with the governor, na ndio aka uphold wale ambao kina Okere, kina Gatimu na wengineo ambao walikuwa wamefutwa, akasema Governor Sonko alifanya kazi ambayo ilifaa kuwaachisha kazi ama kuwabadilisha department. Kwa hivyo hiyo ni kazi yake, hajafanya makosa yoyote.
na labda pengine kama nilete Michael Ogada nampe aweze kujibia tu ile mwanzo aweza kulizungumzia hapa mawili, alafu nilete Michael Ogada. Kwanza kabisa, una chuki binafsi dhidi ya Gavana Mike Mbuvi Sonko ama unazungumzia Nairobi? Ni kauli yako ulionayo na kufanya uende mbele na mswada huu wa kumng'atua Gavana Sonko ama ni kauli ya mtu aliyekutuma? Nafikiri ndio kauli zinatoka upande huu wa pili.
Hii ni kauli yangu Rashid, na nimesema wananielewa, mimi ni Msabato. Wakati mambo hayaendi sawa, siwezi nyamaza mimi. Na nilianza ukifuata taratibu vizuri, nilianza na mambo ya insurance ya wafanyikazi. Kumbuka yeye na mimi tunajua kwamba gavana aliweka kwenye gazeti kwamba ataandika wafanyikazi 1,000 vijana inspectorate, ataandika manurses, ataandika firefighters. Vijana wetu mashinani wakaenda Kasarani saa 10 asubuhi wakakimbia, ikasemekana wanachaguliwa vijana 2,000 kufanya hii kazi, wapelekwe Manyani training, na tukaweka kwenye county assembly bajeti ya kuandika vijana 2,000. Rashid, mpaka wa leo hakuna kijana mmoja ameandikwa kwenye county, lakini hawa vijana wamepewa hati ya insurance tayari, na Gavana Sonko akaandikisha hao kwamba wamekuwa insured na county, na hiyo insurance ikalipwa kwa niaba ya watu 2,000, na mpaka wa leo hata kijana mmoja hajaandikwa kazi. Wakati tunazungumza mambo haya, tunasema kwamba si mimi. Sonko amekuwa MP wangu Makadara, kumbuka amekuwa seneta wangu. Siku gani umewahi sikia kwamba nikisema Sonko hivi hivi? Mimi tabia zake katika afla si yapendi mimi kama Mkristo, lakini kutenda kazi wake na ufisadi, ndio maana nasema kwamba katika hoja langu wiki ijayo nitaibandua kwa wakaaji wa Nairobi, ndio ajue huyu Sonko wa social media ndio huyu na huyu Sonko anayejiita kama gavana Nairobi.
Na mtoto kwa Michael Ogada, kuna kauli imeweza kutolewa na Peter Warutere hapa anaposema kwamba kweli ni binadamu, ni kiongozi, labda tuchukulie kwamba kwa kiasi fulani ameweza kufeli kwa mambo fulani, lakini kufeli kwake hakustahili hii safari ambayo Imwatok ameanzisha, kwamba kufeli kwake labda watu wakae chini waangalie wanaweza kurekebisha vipi, lakini masuala ya kutaka kumtoa madarakani, kumng'atua, kimtazamo wake sio uamuzi wa busara. Unazungumziaje la Michael Ogada?
Kwanza kabisa nitashukuru kwa sababu ya kunipea nafasi haya. Yale nitasema ni ya kwamba nimekuwa katika hii county kwa wakati, nilikuwa councillor, nimekuwa MCA sasa mara ya pili, na yale nitasema ni ya kwamba mimi naunga mkono Gavana Sonko kutolewa. Sababu ni mengi, yale tutayazungumzia ikifika hiyo siku, lakini yale nitasema kwa wakati huu ni ya kwamba wenzangu wameongea wakisema ya kwamba yeye ni binadamu, wote tunakubali yeye ni binadamu, na kando na kukuwa binadamu, tumepewa kasi na wananchi kuhakikisha ya kwamba hiyo kasi tunaifanya. Tuhakikishe mabarabara ziko, maji yako na mambo mengi. Lakini ukiangalia, tuseme kwa niaba ya watu wa Embakasi, kumekuwa na demonstrations more than 10 times juu ya kurekebisha potholes. Hatuwezi kuyarekebisha. Sababu gani? Hakuna pesa, hakuna materials. Ukipata lori utakosa mafuta. Ukipata mafuta Utakosa materials, yani hakuna yale yako. Ukiangalia kwa wakati huu, giza kila pahali, you cannot, huwezi kuyarekebisha mataa kwa sababu ya ukosefu wa pesa.
Lakini hilo swali ni kwamba katika bunge la kaunti nafikiri kuna baraza la mawaziri, kuna mawaziri wa majukumu kama haya. Ikiwa kweli kuna shida kama hizo katika maeneo mengi hapa Nairobi, je, nyinyi mmeshindwa kuweza kuwaita mawaziri na mkawaambia kwamba waziri fulani kuna hoja ya barabara haijakaa vizuri, ama ni moja kwa moja kwenda kumlaumu gavana?
Sasa hakuna yale hatujafanya. Kwanza nitakuelezea, gavana mwenyewe ukimuita hapa aketi bila makaratasi, umuulize waziri wako wa barabara ni nani, atafikiria because yeye mwenyewe hawajui. Anabadilisha watu after every 2 months without looking at the qualifications. His interest is totally different. Wale wamewekwa huko, kabla hata hajajua ofisi inafanya kazi kivipi, tayari ametolewa, amepelekwa pengine. So they cannot work, there is no consistency. So hiyo shida inatokana na ofisi ya governor. Mengine ni ya kwamba hata pesa yenyewe, ndugu yangu ameongea pale akasema ya kwamba wakati wa Kidero kulikuwa na wale walikuwa katika hiyo ofisi na Kidero akawabadilisha mara tano. That is not true, kwa sababu tulikuwa na minister alikuwa anaitwa Mwakanongo, Gregory Mwakanongo. He was the only minister for finance in City Hall mpaka Kidero akatoka. He was one person. Ule alikuwa anasimamia fedha ni Jimmy Kiamba. He was only one person mpaka term ikaisha. So akisema ya kwamba hao watu wamekuwa wakibadilishwa, hiyo sio ukweli. Wakati wa Sonko tangu aingie, minister waziri wa fedha peke yake amebadilisha mara saba, seven times.
Labda kwa sababu kuna vitu havikai vizuri, hawezi kutulia wakati labda pengine wananchi wa Nairobi wanalalamika huduma haziendi vizuri, anaona kwamba labda pengine kuna utapeli, kuna ufujaji wa pesa, lazima abadilishe kama kiongozi.
Mi nitakwambia kinagaubaga, nimekuwa kwa budget committee all the time I've been in City Hall. This is the worst regime we have, kwa sababu the timing of the reshuffles in finance office are also questionable. Why do I say so? Whenever pesa imetoka kwa serikali na ijulikane serikali leo itapeana bilioni 1 City Hall, there must be a reshuffle before that money is released, kwa sababu of the vested interests. Sio kwa sababu hao watu wafanyi kazi, ni kwa sababu ya interest fulani anataka, kuna vile anataka hii pesa iende, na pengine ule mtu anaona ile mambo anaambiwa afanye sio sawa, na baada ya mtu kufanya kazi na ile pesa imekuja, kwa sababu ataki trace, atahakikisha hiyo pesa ikiisha inaendanga na huyo mtu, so that the trace is not there.
Madai mazito sana nafikiri kwa Michael Ogada, madai mazito. Ningependa kupata majibu kutoka kwenu kwamba anachozungumza anazungumza mambo ambayo kwa kweli mazito mno. Anasema katika hiyo wizara tu ya fedha tumebadilisha sio chini ya mara 7 kwa hivi sasa, kwa kauli yake, na anasema yote ni kwa sababu ya kutafuta mbinu ya kufuja hizi hela, na anasema kwamba ikija katika ukosefu wa maendeleo katika Nairobi ni kwa sababu gavana mwenyewe pia ajitumi zaidi kuwashinikiza mawaziri kufanya kazi yake.
Yeah, ningetaka kusema ya kwamba ukweli husimama, ukweli huwa na miguu.
Unazungumziaje Bishop?
Ametueleza ya kwamba Jimmy Kiamba alikaa kwa hiyo ofisi hadi mwisho wa term yake. Ningetaka atueleze mtu alikuwa anaitwa Okere, mtu alikuwa anaitwa Gatimu, walikuwa ofisi gani? Tuache uongo kidogo kidogo. Ya pili, ningetaka kusema ya kwamba City Hall, shida za City Hall hazijaanza leo. Gavana wa Nairobi sasa Mike Sonko ndiye wa kwanza ambaye amesema serikali tunataka usaidizi. Barabara mbaya hazijaanza na Gavana Sonko. Mahali anatoka yeye Ogada mwenyewe atueleze barabara inaitwa Kimondo Road ilianzwa lini? Hiyo ilikuwa barabara ambayo ilisababisha wananchi wa Embakasi wamkatae Kidero kabisa kabisa. Ilianzwa lini na kama imewahi isha hadi leo? Atueleze pia kama kuna barabara moja aitaje leo hii katika live TV ambayo ilimalizwa na serikali ambayo ilipita. Ningetaka kusema ya kwamba hizi ofisi za city, za serikali ama za City Hall zinakuwaga na a lot of temptations. You understand when the governor does reshuffles, kwa sababu pale ofisi kuna wafanyibiashara wakora, kuna wafanyikazi wakora. Utaweka pale mtu mzuri leo, lakini baada ya siku kidogo amewekwa katika ile system, na unaelewa ya kwamba it is normal for the governor to do those reshuffles, kwa sababu pale temptation inaingia kila siku, unamuelewa. Ya pili, ningetaka kusema ya kwamba shida ya takataka, shida ya barabara, shida ya health haijaanza leo. Ningetaka kusikia wakituambia ya kwamba katika serikali iliyopita hospitali zetu zilikuwa na madawa.
Katika serikali iliyopita barabara zetu zilikuwa sawa. Hiyo si ukweli. I mean, it was worse then. Wakati huu wa Gavana Sonko, ningetaka kusema hivi, ambazo functions tumepeana zingine. Gavana Sonko katika hiyo miaka 2 iliyopita tuko na fire stations mbili mpya kutoka mwaka wa 1908, zile mbili mzungu aliacha hapa Tom Mboya Street na ingine pale industrial area. Gavana Sonko ameongeza mbili, moja Waithaka, ingine Eastlands pale Kangundo Road. Soko ambazo Gavana Sonko sisi hata Gavana Kidero alipata hii Marikiti, hakuongeza soko hata moja. Wakati huu soko zetu ziko karibu zinaisha, Mwariro Market, Karandini, Dagoretti Corner, Westlands, Kangundo Road na zinginezo. Ni vizuri wananchi waelezwe ukweli.
Na ndio hapo nitamleta Warutere, maanake amekuwepo hapa sana, ni mzoefu. Kuna hoja zinazokuja, lakini hoja zote zikizungumzwa zinaishia pale pale katika matumizi ya fedha ama ufujaji wa pesa, wizi wa hela, ufisadi na halikadhalika. Ni madai ambayo yamezungumziwa sana na Michael Ogada, ni madai pia vile vile katika hoja zake 16 ameweza kuzungumzia Peter Imwatok. Madai haya ya ufisadi katika kaunti ya Nairobi chini ya uongozi wake Gavana Mike Mbuvi Sonko unayazungumziaje? Maanake yapo hata katika karatasi ambayo nimeishika kwa hivi sasa.
Nataka kusema mambo mawili ya kwamba first ni la muhimu sisi wote wenye tumekaa wakati wa Kidero, wenye tumekaa wakati wa Sonko, kuna kitu moja inajitokeza vizuri sana ya kwamba we are not talking about kufanya kazi kwa sababu tukiangalia maneno ya kufanya kazi vile.